Tukio ambalo tumelibaini vituo vya uandikishaji kuwekwa kwenye kambi za vyombo vya ulinzi na usalama, na hili limetokea kule Mlimba, Morogoro, kambi ya JKT ya Chita. Pamewekwa vituo viwili ndani ya kambi hiyo na wanaandikishwa vijana walioko kwenye kambi hiyo ya JKT, kinyume kabisa na kanuni ambazo zimepiga marufuku maeneo ya vyombo vya ulinzi na usalama kuwa sehemu za kambi za uandikishaji za vituo vya uandikishaji wapiga kura. Tumeripoti tukio hili ambalo limetokea kambi ya Chita JKT kule Mlimba, Morogoro. Eneo la 9, zoezi la uandikishaji kuanza kabla ya muda uliowekwa na kanuni. Mfano, jimbo la Kawe hapa Dar es Salaam, kata ya Mbezi Juu, mtaa wa Mbezi Kati, kituo cha ofisi ya serikali za mtaa. Asubuhi mawakala wanatakiwa kufika mapema na uandikishaji kwa mujibu wa kanuni unaanza saa 2 asubuhi. Mawakala walipofika jana walikuta tayari mwandikishaji ameshaandika watu kabla ya saa 2. Sasa hatujui aliandikisha hawa watu usiku au ni hiyo asubuhi. Na hili jambo limefanyika hapa Dar es Salaam. 10 ni baadhi ya wakuu wa wilaya kuingilia zoezi la uandikishaji. Imefanyika kule Bunda mjini, ambapo Chadema walipeleka gari la matangazo, ukiwa ni wajibu wao, wajibu wetu kama sehemu ya wadau wa uchaguzi kuhamasisha wananchi kujiandikisha. Tulipopeleka gari la matangazo kutangazia wananchi wakajiandikishe, viongozi wa CCM wakaenda kulalamika kwa mkuu wa wilaya eti Chadema imeanza kampeni kabla ya muda. Mkuu wa wilaya akaitisha kikao jana ofisini kwake. Baada ya kuona kwamba moto ni mkali, mkuu wa wilaya hakuingia kwenye hicho kikao. Akasema tu, akatuma mwakilishi kwamba CCM ndo amelalamika kwa nini Chadema inatangaza wananchi wakajiandikishe. Wajibu wetu, kazi ambayo ilipaswa ifanywe na TAMISEMI hawafanyi makusudi kabisa. Hawataki kutangazia wananchi, nchi iko kimya kana kwamba hakuna uchaguzi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya huyo aliingilia zoezi la uandikishaji kinyume kabisa na kanuni ambazo zimetolewa na TAMISEMI. Mkuu wa wilaya sio sehemu ya watu ambao wanatambuliwa na kanuni za TAMISEMI. Jambo la 11 ni waandikishaji kuacha vituo na kwenda kuandikisha mitaani. Yaani wamefunga vituo, wanawafuata makada wa CCM nyumbani kwao kwenda kuwaandikisha. Na nitawaeleza kwa mifano na ushahidi. Wilaya ya Serengeti kule mkoa wa Mara, kata ya Rungabure, kituo cha Senta Kati, jana hakikuwa na waandikishaji. Mawakala wetu walibaki kituoni, waandikishaji waliwafuata makada wa CCM nyumbani kwenda kuwaandikisha, na tuna ushahidi wa video. Eneo la pili kwenye wilaya hiyo ni kata ya Kisangura, kituo cha serikali ya mtaa Kisangura, jana hakikuwa na waandikishaji, mawakala walibaki kituoni bila waandikishaji. Kata ya Nyamoko, kituo cha serikali ya mtaa Nyamoko huko Serengeti, hali ilikuwa hiyo hiyo. Na kata ya Mbalibali, kitongoji cha Tabora, kituo cha chekechea wilaya ya Serengeti, jana hakikuwa na waandikishaji wa uchaguzi kwa sababu waliondoka vituoni na kuelekea kwenye nyumba za viongozi wa serikali ya mtaa, viongozi na makada wa CCM kuwaandikisha.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.